Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota kwa Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya chawa wa mzee mzima Alikiba, hapa namzungumzia bwana mkubwa Mwijaku bwana, kuwashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Mwijaku kumtukana mzee mzima Harmonize ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani na kusema kwamba msimfananishe Alikiba na mvuta bangi ambaye ni mzee mzima Harmonize. Kauli hii ameizungumza mzee mzima Mwijaku kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania siku ya juzi bwana kwenye Simba Day. Hii ni baada ya mwandishi wa habari bwana kumuuliza mzee mzima Mwijaku kusema kwamba kwa nini Alikiba hajaachia hit song, kwa maana kwamba kwa nini hakutengeneza nyimbo kwa ajili ya Simba, badala yake ameimba ile nyimbo ya zamani. Alisikika Mwijaku akizungumza kusema kwamba Alikiba ameamua kuimba ile nyimbo ya zamani kwa sababu Alikiba yeye ni king, kwa maana kwamba kila nyimbo ambazo anatoa king siku zote zinaendelea kuwa hit, kwa maana kwamba Alikiba msimfananishe na huyo mvuta bangi ambaye ni mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO kutoka Konde Music World. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mzee mzima Mwijaku bana, baadhi ya mashabiki wa mzee mzima Harmonize bana aka Konde Boy wamemrushia maneno bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba Mwijaku bwana kweli afadhiliki, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi tulikuwa tukimuona Mwijaku akiwa na mzee mzima Harmonize akimzungumzia Harmonize kuonekana kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini hivi sasa amekuwa akimzungumzia Alikiba kuonekana kwamba kama vile Harmonize hafai tena, kwa maana kwamba ndugu yetu Mwijaku ameonekana kwamba kama vile mnafiki hivi kwa hiki ambacho amekizungumza. Na ikumbuke kwamba ndugu yetu Harmonize bana siku ya jana alikuwa na show huko Benjamin Mkapa, na show yake bana kiukweli ilikwenda viral sana, watu kizungumzia sana kwa mtandao wa kijamii, na show hiyo bana ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa Simba Day, kwa maana kwamba siku ya wananchi, Yanga Day ambayo ni siku ya wananchi, na kutengeneza mazingira ya Harmonize kufanya kitu kikubwa sana kwenye hiyo show ya Yanga Day, na watu kumsifia sana Harmonize kusema kwamba kiukweli amefanya mambo makubwa sana kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize. Hakuna msanii yote hapa Tanzania ambaye anaweza kafanya kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa bwana ulijaa kweli kweli, kwa maana kwamba kujaa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa sio watu walikuja tu kufuata hii Yanga Day, pia walimfuata mzee mzima Harmonize. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia hiki ambacho amekuwa akifanya mzee mzima Harmonize na kumtahadharisha bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba amwache Harmonize wao, kwa maana kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya Harmonize ataendelea kuwa mkubwa, kwa maana kwamba hivi sasa Harmonize bana hawezi kufananishwa na Alikiba, kwa maana kwamba Harmonize muziki ambao anaofanya, lakini pia Harmonize kwa fan base aliyokuwa nayo ni kubwa zaidi kuliko mzee mzima Alikiba. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Mwijaku ni kutengeneza tu mazingira ya kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa mzee mzima Alikiba, ambapo yeye mwenyewe dhahiri shahiri anaelewa kwamba hivi sasa Alikiba bwana kwenye tasnia ya muziki bwana kama vile amedrop hivi pakubwa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akifanya imeonekana kwamba kama vile ndugu yetu Mwijaku anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa bwana mkubwa Alikiba, lengo na nia kujipatia maokoto. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii baada ya hii kauli ambayo alizungumza mzee mzima Mwijaku kumzungumzia Alikiba na kusema kwamba hauwezi kumfananisha Alikiba na mvuta bangi ambaye ni mzee mzima Harmonize. Lakini alifika mbali zaidi mzee mzima Mwijaku kusema kwamba siku ya Simba Day ile Jumamosi, Simba bwana walimpatia zaidi ya shilingi milioni 82 bwana mkubwa Alikiba kuonesha ukubwa aliokuwa nao, na yeye pia alipewa shilingi milioni 14 na Alikiba baada ya kupewa na Simba. Ndio maana yeye pia alikuwa karibu sana na Alikiba katika swala zima la kumpromote na kusema kwamba siku zote ataendelea kuwa na Alikiba na hawezi kuachana na Alikiba, kwa maana kwamba hivi sasa Alikiba ni sehemu ya maisha yake, na ndio maana Alikiba amekuwa naye siku zote na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba sio tu huyo Harmonize, Alikiba hafanani na msanii yoyote hapa Tanzania ambaye unamuisha kwamba ana ukubwa. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Mwijaku inaonekana kwamba anatengeneza mazingira ya kumfanya Alikiba kuonekana kwamba ni mkubwa kuliko hata mzee mzima Diamond, kwa hii kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku. Lakini dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho tumezungumza Mwijaku bwana kama vile amekuwa akimpaka mafuta kwa mgongo wa chupa mzee mzima Alikiba, kwa maana kwamba hivi sasa bwana Alikiba kwenye industry ya muziki kama vile amedrop hivi. Ni kauli ambayo wameendelea kuizungumza baadhi ya mashabiki kumtahadharisha bwana mkubwa Mwijaku kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana kwamba kipindi fulani alikuwa akitengeneza mazingira ya kumzungumza Harmonize, lakini hivi sasa amekuwa kama vile akimgeuka Harmonize na kuwa upande wa Alikiba kuzungumza kusema kwamba ndugu yetu Harmonize ni mvuta bangi, kwa maana kwamba hawezi kuendana na bwana mkubwa Alikiba. Nyimbo ambazo amekuwa akiziimba Harmonize zimekuwa ni nyimbo za kawaida sana, kwa maana kwamba ni nyimbo za wavuta bangi, lakini Alikiba amekuwa akiimba muziki ambao kiukweli Umekuwa ukienda na ukisikika vizuri kwenye masikio ya watu. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuisisitiza mzee mzima Mwijaku kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na juzi na jana bwana, kulikuwa na uzinduzi wa Simba Day pamoja na Yanga Day, na kiukweli baadhi ya mashabiki walifurahishwa sana na haya matamasha mawili ambayo yamekuwa kiukweli yamefana kweli kweli, na ukweli ni kwamba Simba Day na Yanga Day huwa inawakutanisha mashabiki wengi sana, na kiukweli nchi yetu ya Tanzania bwana, dhahiri shahiri tutasema kwamba katika swala zima la soka kiukweli tumeupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu mashabiki wamekuwa ni wengi sana ambao wamekuwa wakisapoti klabu ya Young African, lakini pia klabu ya Simba kwa haya ambayo wamekuwa wakiyafanya siku zote na kuendelea kuwapa support na kusema kwamba Tanzania bwana inastahili kupewa pongezi kwa hiki ambacho kinaendelea katika swala zima la kusupport masuala ya soka, especially kwenye timu kubwa za hapa Tanzania, Simba na Yanga. Ni kauli ambazo wamezungumza wadau mbalimbali juu ya hiki ambacho kimeonekana cha mashabiki bana kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya juzi ya Simba Day, lakini pia siku ya jana Yanga Day pia wameweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Media kwamba mzee mzima Mwijaku ambaye alikuwa ni chawa zamani mzee mzima Harmonize ameamua kumchana makavu mzee mzima Harmonize na kumshushia matusi, kumuita Harmonize ni mvuta bangi. Hii ni baada ya moja mwandishi wa habari kumuuliza swali kuhusu Harmonize na mzee mzima Alikiba kusema kwamba mbona Alikiba kutoa hit song kwenye hiyo Simba Day, lakini Harmonize ameachia hit song kwenye hii Yanga Day. Ndugu yetu Mwijaku alizungumza kusema kwamba usimfananishe Alikiba na wavuta bangi, kwa maana kwamba Harmonize ni mvuta bangi, hata hiki ambacho anakifanya amekuwa kama vile ajielewe. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Mwijaku kama vile kumshushia matusi bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba yupo karibu sana hivi sasa na mzee mzima Alikiba. Unasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kumzungumzia Alikiba kumuita Harmonize ni mvuta bangi, unaona kwamba Harmonize akisikia hii interview atajisikiaje? Na unadhani kwamba kwa hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Mwijaku kutengenezea mazingira ya kuwazungumzia watu kujipatia maokoto, unadhani kwamba yuko sahihi mpaka kufikia hatua kuanza kuwatukana watu kwa hiki ambacho kinadaiwa kuonekana kwamba amekuwa akijipatia ujira kutoka kwa mzee mzima Alikiba? Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Mwijaku hapa nchini Tanzania ni kitu kizuri kweli? Hem, drop ya comment juu hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Mwijaku kuwazungumzia watu mbalimbali kwa mtandao kijamii ili aweze kujipatia kipato. Nadhani kwamba kwa mwanaume shababi kama Mwijaku, nadhani kwamba kwa hiki ambacho anakifanya ni kitu sahihi kweli kwa upande wake. Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo pengine kale mko na Twende Bio Media. This is the voice of Regist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.